E bwana, kwenye siku ya leo, miongoni mwa habari ambazo za kusikitisha ni hii habari inayomuhusu mchekeshaji au comedian, naye si mwingine ni Asmah Majid. Bwana, asubuhi na mapema Asmah Majid aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba pale ambapo anakaa ameunguliwa moto, huku akiwashukuru wanaume kwa kumsaidia kwa namna moja au nyingine moto huo usifikie kuleta madhara makubwa sana. Sasa bwana, miongoni mwa media ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania zilijaribu kumuuliza Asmah nini chanzo cha moto huo, na alisema kwamba kilichosababisha moto huo ni shoti ambayo ilikuwa imetokea kwa jirani yake, lakini yeye kwa namna moja au nyingine hajapatwa madhara au hajapata madhara yoyote yale ambayo yametokea nyumbani kwake kwa namna moja ama nyingine. Asmah anasema kwamba moto huo ulipoanza alidhani kwamba kama leo alisema kwamba tarehe 7 ni maandamano, alidhani ya kwamba kuna maandamano ambayo yanakuwa yanaendelea huko, au alidhani kwamba kuna kuwa na mvua ile ya barafu au mvua ya mawe, lakini baadaye mambo yalivyozidi kwenda moto ukaanza kusambaa na ile mitungi miwili ambayo ipo kwa jirani yake ikabutuka, jambo ambalo lilisababisha yeye kusimama na kupiga ukunga na kuambia watu waje waende kumsaidia, na walimsaidia kwa namna moja au nyingine kwa kutoboa matenki ya maji ili kuhakikisha kwamba maji yanaingia mule ndani na kukata nyaya. Asmah anasema kwamba hajadhurika kivile, lakini jirani yake aliumia kwa namna moja au nyingine. Baada ya muda fulani, Asmah aliposti tena katika ukurasa wake wa Instagram akiposti video ambayo na kuwekea hapa mwenyewe uweze kuiona, akiambatanisha na maneno mazito, nami nanukuu kama alivyoandika katika ukurasa wake huo: kila mtu yupo salama, akaweka alama ya kushukuru. Hilo ndo kubwa, alhamdulillah. Moto haujasambaa pakubwa, kila kitu kipo salama, sema jirani yangu huyo kidogo amepitiwa pakubwa, lakini alhamdulillah. Asmah Majid anaweka wazi kwamba kwa kila ambacho kimetokea pale ambapo nyumbani kwake ambapo anaishi kwa namna moja au nyingine, ni kwamba moto umesababisha madhara, lakini madhara sio makubwa sana kwa upande wake, ila jirani yake yamemsababishia madhara. Lakini jambo kubwa sana, kubwa zaidi na zaidi ni kwamba anamshukuru Mungu kwa yote ambayo yametokea, lakini mwanzoni pia aliwashukuru wanaume kwa namna ambavyo wamejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wanatengeneza mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ambayo ni mazuri ya kuhakikisha kwamba moto hauwezi kuendelea na kusababisha hasara kubwa sana ziweze kutokea katika nyumba hiyo ambayo anakaa na majirani zake ambao wapo katika nyumba hiyo. E bwana, hii ni Nyayo TV. Na hizi ni updates mbalimbali ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania na kimataifa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu ipendwa Nyayo TV, ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia wapya wa YouTube channel yetu hii pendwa. This is Nyayo TV. Thank for your time. Until next time.